Julai 3 mwaka 2019 mwezi wa 7, tunakaribia kumaliza mwaka na ni jambo zuri. Mwenyezi Mungu ni wa kushukuriwa kabisa. Nikushukuru wewe pia mtazamaji ambaye unatupa support kubwa kupitia Live Africa Media. Ni asubuhi na mapema magazetini leo tutazungumza mengi kujua vichwa vya habari yaliyojili kweli kweli katika magazeti asubuhi hii ya leo. Endelea kusubscribe, gonga kengele kile, kuwa mmoja kati ya watu ambao wanapata kile ambacho tunakiposti anytime. Mimi ni Mwana Zengwe. Asubuhi ya leo nakuletea magazeti mwanzo mwisho kujua vidokezo mbalimbali. Tembelea Instagram ya Live Africa Media, comment pia Twitter pale tembelea Live Africa Media. Usisahau kunitembelea pia kupitia kurasa yangu ya Instagram, andika Mwana Zengwe, unanikamata vizuri bila wasi yoyote. Nipo na magazeti mengi kweli kweli, lakini magazeti ambayo nitakudondoshia vichwa vya habari, nitakuwa na Mtanzania Fikra Kinifu, lakini nitakuwa na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, nitakuwa na Raia Mwema, Muungwana ni Kitendo, lakini bila kusahau nitakuwa na gazeti la Risasi Mchanganyiko, na hapa ni mambo mengi kwenye Risasi, bila kusahau habari za michezo na burudani. Nitakuwa na gazeti la Dimbani, lakini pia nitakuwa na gazeti la Champion kujuza yale ya kimichezo ambayo yamejili mbali mbali viwanja tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania. Tuanze na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii asubuhi hii ya leo na habari picha ya kwanza kabisa hapa inasema familia yaanika mambo mazito, ni ya Tundu Lissu yabainisha kutuma barua 11 ofisi ya bunge, mwenyewe afunguka, kurasa namba 2. Asubuhi ya leo Tundu Lissu amefunguka yote. Nini ambayo yameendelea na barua gani ambazo zimetumwa hapo? Unaweza kutafuta gazeti la Nipashe asubuhi ya leo kupata habari zote ambazo zimeendelea. Lakini kwenye habari picha nyingine, Kenyatta amtumia JPM ujumbe, kauli ya Jaguar. Tunakumbuka mengi sana hapa katikati, mbunge wa jimbo moja huko Kenya Jaguar baada ya kutoa kauli nzito kuhusiana na raia wa kigeni wanaoishi pale Kenya. Naona hapa habari picha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipokea ujumbe maalum wa Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya kwa niaba ya Rais John Magufuli kutoka kwa ubalozi wa Kenya nchini. Danyi Kazungu akiwa na waziri wa Tanzania hapo Kassim Majaliwa wakiweza kupeana maujumbe ambayo ametumwa hapo kutoka Kenya. Na habari ambayo inaendelea hapa, mdandia ndege akutwa amekufa, ukurasa namba 25. Habari kamili unaipata hapo. Namna hiyo. Amedandiaje ndege mpaka amekuta amefariki huko chini. Lakini habari nyingine kwenye Yaliyomo hapo kidogo nigusie, mapya kesi ya Membe dhidi ya Kilian Musiba. Lakini unakuta hapa bilioni 114 kuzalisha maji Dar es Salaam na Pwani. Lakini pia hapa unakuta aliyedaiwa kutekwa Dar es Salaam akutwa Mombasa. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini hapa kwenye habari picha juu kabisa, Mheshimiwa Makamu wa Rais Mama Samia Suluhu akemea Tanzania kuwa dampo bidhaa feki, ukurasa namba 2 unajipatia habari kamili. Hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika magazeti leo asubuhi. Nileke pembeni kidogo niende kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari picha kabisa hapa juu, sababu mikoa mitano kuongoza kwa utajiri. Habari unaipata ukurasa namba 4. Habari picha hiyo unaipata ukurasa namba 4. Lakini pia hapa habari picha chini tunaona salamu jaji mstaafu Othman Chande kushoto akisalimiana na waziri mkuu mstaafu Joseph Warioba wakati wa hafla ya kuaga kwa mstaafu utumishi wa umma kama jaji mkuu Dar es Salaam. Namna hiyo katika magazeti asubuhi hii ya leo, mambo ya hafla ya wakiagwa. Lakini ukiacha hiyo, mfanyabiashara aliyetoka Dar es Salaam alivyokotwa Mombasa. Namna hiyo amekutwaje huko Mombasa, kutoka Dar es Salaam mpaka Mombasa ilikuwaje? Tafuta hii gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, unapata hii kupitia habari kurasa namba 4. Unapata habari kamili zote asubuhi hii ya leo. Mambo hayo ni mengi, lakini mikoa mitano inaongozwa kwa utajiri. Mkoa wa kwanza ni Dar es Salaam una asilimia 92, Kilimanjaro asilimia 90, Njombe asilimia 87, Morogoro asilimia 80, Songwe asilimia 79.3. Mikoa inaongozwa kwa umasikini Rukwa asilimia 45, Simiyu asilimia 39.2, Lindi asilimia 38, Geita asilimia 37.5. Mwanza ni mkoa wa tano katika mikoa ambayo inaongozwa kwa umasikini na asilimia 34.6. Mambo ni mengi, lakini pia utakuta na DIT waja na teknolojia.
Kubaini wanafunzi wezi wa mitihani. Habari hii unaipata kurasa namba 5. Namna hiyo katika gazeti Mtanzania Fikra Kanifu Jumatano hii ya leo, unaenda kuwahi pale na kupata habari ambazo zimekimbiza katika vidokezo vya habari asubuhi ya leo kupitia magazetini hapa Live Africa Media. Nime kwenye gazeti la Risasi Mchanganyiko na habari niame kwenye gazeti kwanza Raia Mwema. Raia Mwema, muungano wa kitendo, Lissu na Pasha. Namna hiyo yuko anapasha hapo, anapasha kuja kufanya yake. Lissu anapasha namna hiyo. Hii ni habari unaipata kurasa namba 9 kwenye Raia Mwema muungwana wa kitendo. Lakini hapo utakuta wakala kwenye makala pia wafanyabiashara waishika sikio serikali nchini. Ni uamuzi wa kufuta leseni za kampuni za uwakala wa meli, lakini mawakala wa utoaji mizigo bandari na mipakani, bandari ya nchi kavu. Ukurasa namba 3 unapata habari kamili na kujua yaliyomo katika makala hizi. Lakini utakutana na sikukuu ya Sabasaba, kwa nini hatuwaenzi waasisi wake. Pia utakutana na makala nyingine, kabuli la uchumi wetu ni uwekezaji usiojali. Namna hiyo katika gazeti la Raia Mwema muungwana ni kitendo. Lakini nisingependa kuvaa viatu vya Bashungwa. Namna hiyo kurasa namba 4. Ni nani ameeleza hayo mambo? Utaweza kupata habari kamili ukurasa namba 4 asubuhi hii ya leo. Mbunge huyu fyatu ni kumshikisha adabu. Soma ukurasa namba 5. Ni nani wanataka kumshikisha adabu asubuhi hii ya leo? Utajua mengi kweli kweli kupitia Raia Mwema muungwana ni kitendo. Suluhisho la huduma za kifedha lipo kwenye kampuni za simu, kurasa namba 8 utajipatia hivyo. Lakini pia mfuko wa taifa bima ya afya kuja kisasa zaidi, ukurasa namba 12 asubuhi hii ya leo unajipatia kupitia Raia Mwema muungwana ni kitendo. Asubuhi mapema kweli kweli, cha kufanya tembelea wewe kurasa yetu ya Instagram kujua mambo mengi zaidi kupitia magazeti hapa Live Africa Media. Tembelea Instagram, andika Live Africa Media, unatufollow pia kupata vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa studio. Lakini niamie kidogo kwenye masuala ya burudani na michezo, nikujuze ambayo yameendelea hapa kwenye masuala ya burudani. Tuanzie na gazeti la Risasi Mchanganyiko. Unajua kabisa Risasi ni habari nyingi za burudani. Tunaanzia katika burudani, utaona kabisa askofu ndoa ya MC Pilipili ni batili. Namna hiyo ni askofu nani aliyezungumza? Utaipata habari humu ndani, unaona kabisa picha hapa juu kabisa ya MC Pilipili namna hiyo. Lakini siri imevuja, Dimpoz Zari, habari kamili ukurasa namba 3, walala nyumba ya Mondi. Namna hiyo kwenye magazeti ya Risasi ya namna hiyo utakutana na taarifa mpya imevuja kwamba msanii wa Bongo Flava Omari Faraji Nyemo, Ommy Dimpoz na mrembo wa Kiganda Zari Hassani, The Boss Lady wamelala katika ile nyumba ya Sauzi ambayo utakuta habari kamili huku ndani ya gazeti. Mapenzi yao sio siri tena, Diamond asema anafaa kumuoa. Habari ukurasa namba 3. Watu wanaangukiana kwenye mazari yao, masuala ya wasanii. Asubuhi ya leo unaweza ukaona mambo gani haya, mtu anavuka kwenda upande wa pili, haina haja. Lakini tukija kuuza nyuma kabisa la gazeti hili utakutana na habari inayomhusu msanii wa filamu Mlela akamatika na mrembo. Ni mrembo gani? Utakutana na hii habari ukurasa namba 2. Lakini Rose Muhando majanga tena inazungumza kidogo hapa. Licha ya hivi karibuni kusaidiwa na baadhi ya waimbaji wa Injili wa Kenya alipokuwa anaumwa, habari za ndani zinadai kwamba utakuta habari yote humu ndani. Nini kwenye Risasi utakutana na habari zote ambazo zimeendelea hapo. Tunda afunguka kubambikiwa mimba. Tunda huyo msanii video queen huyo hapa Tanzania. Ni gazeti la Risasi kujuza mengi zaidi ambayo yameendelea katika magazeti asubuhi hii ya leo. Niamie zaidi katika habari za michezo na burudani. Niamie kwenye gazeti la Champion. Na hapa hapa sasa tuangalie michezo na burudani. Majembe mapya Yanga yaanza kutua Dar es Salaam. Majembe gani Yanga hapa yameanza kutua Dar es Salaam? Habari picha hapa inamuonyesha Francis Kahata akiwa amecheza mechi zote AFCON. Kahata rasmi Simba kule wa Brazili hapa Kagere. Mbona mtakoma? Mkongo wa Mazembe naye asaini mwaka mmoja. Namna gani hapa? Hii ni Simba Sports Club. Masuala ya usajili mbalimbali yote unapata kupitia gazeti la Champion Jumatano leo asubuhi mapema kweli kweli. Yanga rasmi yamwachia Gadiel Simba.
Ni namna gani Gadiel Michael amesaini kwenye klabu ya Simba kumalizana nao viongozi wa Simba. Utapata habari zote huko. Wa Brazil wa Simba wapige tizi saa 2 Dar es Salaam. Lakini Taifa Stars yapewa bilioni 1 kutua kesho. Kesho vijana wetu wa timu ya taifa Tanzania watarejea Tanzania baada ya kutoka kule Misri Cairo kwenye michuano ya AFCON. Tuwapokee kwa faraja kwa kuwa wametambulisha zaidi kwenye michezo na burudani. Nigeuze huku nyuma kwenye stori za mastaa wa dunia huko. Baba wa Neymar atua Barcelona. Ni nini ambacho kimeendelea? Mabosi wa Barcelona juzi walikutana na mwakilishi wa mshambuliaji wao wa zamani Neymar Jr wakifanya naye mazungumzo ili arudi kwenye timu hiyo. Mambo mengi utapata hapa kupitia gazeti la Champion Jumatano leo. Lakini dau la Arsenal kwa Zaha la kataliwa. Namna gani hapa? Arsenal wameeleza kuwa kama watamtaka mshambuliaji wa Crystal Palace Wilfried Zaha watoe kitita cha paundi milioni 80, lakini mwenyewe wamepeleka paundi milioni 40. Arsenal wa mzee wa Bairi kwenye masuala ya usajili kidogo tunaelewa. Lakini Ings wa Liverpool atua Southampton. Mshambuliaji wa zamani wa Liverpool Dan Ings amekamilisha usajili wa kujiunga na Southampton kwa kitita cha paundi milioni 20. Ings wamesha saini kwenye klabu ya Southampton. Ni habari za michezo, utagundua mengi kuhusiana na Francis Kahata kusaini Simba, lakini mambo mengi Gadiel Michael kwenda Simba, mambo mengi ya Brazil. Gazeti la Champion asubuhi ya leo magazetini. Hii ni michezo kujuza zaidi habari za michezo na burudani. Lakini pia gazeti Dimba asubuhi katika michezo Jumatano leo, Okwi Mane hapatoshi 16 bora, kurasa namba 24 unaipata hii habari juu kabisa. Lakini habari picha hapa inamzungumzia kocha wa Simba Patrick Aussems. Usajili Simba 2019-20 wavuja. Okwi ajibu Kahata, Walter Bwalya Walusimbi ndani ya nyumba. Naona hapa listi ya wachezaji ambao wameshaanza kusajiliwa kwenye klabu ya Simba. Namuona Aishi Manula, John Bocco, Walter Bwalya, Clatous Chota Chama, Kanda, Garson, Walusimbi, Kagere, Kapombe, Sharif Mkude, Okwi, Woka ajibu Kahata. Licha ya kufanya usajili kwa siri sana, huku akitoa falsafa ya kutangaza majira ya saa 7 mchana ili kuepuka hujuma, hatimaye orodha ya wachezaji wapya Simba imevuja. Unaweza kuicheki hapa juu kabisa, lakini ununua gazeti lako la Dimba Jumatano ya leo kupata listi kamili ya wachezaji waliosajiliwa kwenye klabu hiyo Simba. Lakini majembe yaanza kutua Yanga. Majembe gani hayo? Kurasa namba 2. Tukishuka huku chini, jeshi la usajili Azam la hamia Kigali Rwanda. Kurasa namba 2 unapata habari yote wameendaje kusajili huko Rwanda klabu ya Azam. Lakini pia wababe wa ligi watua Gwambina SC. Gwambina tunakumbuka juzi walikuwa wanazindua uwanja wao kule Misungwi Mwanza huko. Lakini pia mabeki Yanga wakinukisha African, kurasa namba 2. Mabeki wa Yanga wamekinukishaje? Tafuta gazeti lako la Dimba asubuhi ya leo. Lakini Taifa Stars kutua nchini kesho, ukurasa namba 3 unajipatia gazeti hili la Dimba Jumatano la michezo limejitosheleza kweli kweli. Lakini Pogba hana mpango kabisa wa kurudi, ukurasa namba 24 unaipata habari yote katika gazeti hili la Dimba. Lakini ugeuza kunyuma unakutana na habari inayomhusu Okwi Mane hapatoshi 16 bora Afrika. Ni kidogo nigusia Uganda watafanikiwa kufuta machozi ya wana Afrika au pengine wataweza kulipa kisasi kwa kuwachapa Senegali ambao walikuwa mwiba mchungu kwa Tanzania na Kenya. Tutapata hapo utapata habari kamili ambayo inahusu Uganda kutinga hatua 16 bora na watawakilisha vipi East Africa. Asubuhi asubuhi pia na kujuza kwenye magazeti asubuhi ya leo. Lakini kivuruge picha kubwa kabisa, Paul Labile Pogba hana mpango kabisa wa kurudi na wenzake waanza kujifua Manchester United. Namna hiyo Paul Labile Pogba huyu mchezaji wa Manchester United. Lakini Ole Gunnar Solskjaer ambaye amefikia mazoezi saa 12 asubuhi alipanga ratiba ya kufanya mazoezi mara mbili kwa siku katika wiki ya kwanza ndani ya uwanja wao wa mazoezi wa Carrington. Namna hiyo. Ni habari picha hiyo unamwona kabisa Paul Labile Pogba na anasema hana mpango kabisa wa kurudi pale Manchester United. Nikuonyeshe hichi kijiwe chetu hapa chini kidogo, nikusomee kidogo. Unaona kabisa hapa ni watani wa jadi hawa. Namna hiyo unaona kabisa ni watani wa jadi hapa, huyu mwenye umbo la Simba na huyu mwenye umbo la yeboyebo. Hapa mwenye umbo la Simba anamwambia mwenye yeboyebo, na wewe nikulipe ngapi ili uwe tawi la Simba Jangwani? Mwenzake anamjibu hapa ni kizubaa na mimi nasajiliwa.
Bwana, namna hiyo nimalize katika magazeti ya asubuhi hii ya leo kupitia Live Africa Media. Nikushukuru tu wewe mtazamaji ambaye tupo wote mwanzo mwisho kuanzia saa 1 kamili ya asubuhi kukujuza zaidi magazetini asubuhi hii ya leo. Kikubwa zaidi, endelea kutembelea kurasa yetu ya Instagram, andika Live Africa Media kupata habari kem kem ambazo zinaendelea, lakini pia YouTube subscribe pale Live Africa Media kupata habari ambazo zinaendelea na kukimbiza katika kurasa yetu na page yetu ya YouTube. Kikubwa zaidi, kuwa nasi muda wote, vipindi bora ambavyo vinaendelea hapa Live Africa Media. Mimi naitwa Mwanazengwe, tembelea Instagram, andika Mwanazengwe, unanikamata vizuri kabisa kujua habari ambazo zinaendelea muda wowote ule. Nikwambie tu, endelea kukaa nasi muda na wakati wote, kuwa nasi. Tuna masaa 24 kwa siku, muda hauna extra time. Nikutakie tu asubuhi njema. Bye bye.